Maana twaona kanisa letu tunaosali ni dogo, kwa hiyo tumeona tu jumuike watu tujitolee ili kanisa liwe kubwa. Si kazi zetu wakina mama ni kuchota maji, wababa nao ndio wanashughulika ujenzi.
Siku ya leo tumekuja hapa kanisani kushughulika na shughuli ya ujenzi wa kanisa letu. Tunashughulika na shughuli ya kuchota maji pamoja na kuandaa matofali kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu.
Mimi kwa jina naitwa Vincent John Kwingwa, ni Mkristo kwa Matuku. Kwa uongozi nimekuwa mwenyekiti wa kanisa hili kwa sasa. Kwa mara ya kwanza wakati tunajenga ile kanisa la kwanza la miti, maana ile kanisa la kwanza la miti tumejenga mwaka 1976, nilikuwa katibu kipindi hicho, lakini tukaendelea kwa baadaye. Sasa tukaona waumini ni wengi, kanisa ni dogo, tukaona kwamba tuanze tena kujenga kanisa jingine. Mwaka 1998 tukaanza kujenga kanisa jingine ambalo ni kubwa zaidi, na wakati huo bado ni katibu. Tukaendelea kusali pale, tukaendelea, lakini kwa baadaye wakaja viongozi wa kanisa wakasema kanisa lile ni fupi, tuliongeze kwa juu. Sasa tukaona gharama za kuongeza kanisa kwa juu, tukaipigia hesabu iko kwenye milioni 16, tukaona ni afadhali tuanze kanisa jingine jipya kabisa. Ndio sasa tumeanza kanisa hili jipya mwaka 2021 ndio tulianza kulijenga kanisa hili jipya, na sasa bado tuko tunaendelea kujenga. Ingaje sasa watu tumekwama kwa sababu hali ni ngumu. Kanisa tunaendelea kujenga na michango inaendelea, lakini watu hali ni ngumu zaidi. Tunaomba kama kuna wahisani watusaidie upande wa mbao na mabati, maana huko ndiko tunakoona kwamba kutakuwa na kamzigo kidogo, lakini kulijenga hapa tutafika kwenye lenta. Sasa hivi tunamalizia matofali. Tukishamalizia matofali tunapiga lenta. Tukishapiga lenta tutaangalia sasa urefu wake kwa juu itabidi mita ngapi, maana tutawaita pia viongozi wa kanisa waje aliangalie kama hapo tulipojengea inabidi tuongeze kozi ngapi kwa juu ili tuendelee uwezo wa kulijenga kuendeleza kwa juu bado upo, kwa sababu tofali zipo na simenti watu tunachanga changa mifuko ya simenti watu wananunua.